Naam, kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa ni mchezo wa kutafuta kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mnyama Simba hii leo Lunyasi anakwenda kutupa karata yake ya ngwe ya pili, ngwe ya lala salama, ambayo tayari katika ngwe ya kwanza mnyama Simba aliibuka na ushindi wa goli 3-0. Ilianzia bure, jana ikaja bure, watu wakaenjoy kwenye bure, lakini pia vile
Leo imekuja hela. Leo imekuja hela. Ilianza bure bure, leo imekuja hela hela. Naam.
Yaani kwanza ulivyoanza sijui uwanja wa Benjamin William, nikajua unakuja William Simba.
Maana vimeendana endana.
Zimeendana.
Kaka, huwezi kuja na Dimitar Pantev. Mpira wa Simba Sport Club kupitia meneja Dimitar Pantev ni mpira ambao unakuja kama darasa.
Umekuja na peni ya kuchora?
Amejichora lakini haionekani.
Japokuwa ngozi inanisaliti.
Yaani ngozi.
Ngozi inanisaliti, ngozi inanisaliti. Kwa hiyo huwezi ukaona wewe mpira mafundisho, mpira wa meneja Dimitar Pantev kwa kuona bure. Umeelewa? Kwa sababu yule ni kocha ambaye anakupa burudani pia anakupa funzo namna gani hata kocha uangalie namna mifumo na namna ile watu wengi wanasema oh sio nini, zile ni mbinu ziko mwilini na ramani za na mifumo kama Prison Break Michael Scofield wakati anatoroka gereza, nadhani gereza ndio lilikuwa lina mfumo mzima wa gereza. Kwa hiyo ule mfumo mzima Simba Sport Club kwenda kuipeleka na kuivusha upo kwenye kidole nadhani hapa hivi. Kwa hiyo ile mifumo yote mwilini bado hatujaiona na bado hajaanza kuitumia.
Bado hajatumia.
Ana mifumo 36 katumia nusu mfumo ndo katumia.
Bwana, kwanza nikupongeze jana kwa kumtambulisha kocha.
Nami nashukuru tumemtambulisha kocha mwenye viwango vikubwa duniani.
Wanasema ni mwanasayansi wa mpira yule kocha.
Na ndio maana naambiwa duniani. Yaani kwa sababu ametoka Ulaya.
Ametoka Ulaya. Ila Ulaya ziko nyingi. Inawezekana Ulaya, ametoka Ulaya yenyewe.
Kwani unataka Ulaya gani?
Inawezekana Ulaya Mashariki.
Hapa ngoja, hapa Bongo kuna Ulaya?
Magomeni Ulaya hamna eh?
Hamna. Kwa katoka Ulaya.
Basi Ulaya, bara la Ulaya.
Kwa tuhesabu katoka Ulaya.
Ulaya. Na ni mwanasayansi wa mpira.
Namna wa mpira. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba yani huyo nani huyo mnamuita nani? Huyo mimi tena. Mimi mchawi. Sasa subiri.
Ila kweli uchawi mko nao. Tuliona jana moshi mweusi pale.
Moshi mweusi ndio unaleta matunda haya.
Walikuja
Yaani ule moshi mweusi walikuwa wanasema sui nani? Simba ndo waliandaa kwa ajili ya mvua hii hapo. Kwanza angalia, yani
Zimamoto walikuja na gari nne wakatafuta moto wa juu umeanzia wapi?
ulikuwepo? Ulikuwepo?
Nilikuwepo. Alafu ule moshi wanasemaga kama papa hajapatikana eh?
Hajapatikana.
Ina maana jana Yanga kabla moshi ulionekana walikuwa hawajapata matokeo. Baada ya moshi ukatoka moshi mweusi.
Moshi ukatoka moshi mweupe.
Bwana, pengine mnatuma salamu gani kutoka hapa Dar es Salaam kwa Nsingizini baada ya tunapokwenda kushuhudia mchezo?
Sisi kwanza yale yaliyotokea kule Eswatini yale tunayaacha, tunakuja kuyatafuta mengine hapa. Kwa sababu tukija na kigezo cha kwamba tuliwafunga kwao hapa tunaweza tukapoteza mchezo, kwa sababu imekuwa ni funzo, kwa sababu ilishawahi kutokea zaidi ya mara mbili. Tulishawahi kuchezaga na UD Songo hivyo hivyo tukiwa tuna mtaji wa magoli, tukaja hapa tukacheza na inaitwaje?
Nini Juani Galaxy.
Jua na Galaxy, tulikuwa na mtaji wa magoli mawili kutoka kule, tukaja hapa tukapata goli moja, tukawa na magoli matatu.
Yaani ilibakia kidogo tu wacheze na Samsung.
Kwa sababu ya Jua na Galaxy.
Galaxy Samsung, kwenye Galaxy ilibakia kidogo.
Samsung Galaxy kule kwenye Galaxy.
Hawa wanazielewa wapi? Na ndio maana walitolewa kwa sababu walivyologa waliloga Juani Galaxy, waliloga jela wakaacha Samsung.
Samsung Galaxy. Kwa hiyo tunaachana na matokeo yaliyotokea juzi yale, sisi tunatafuta matokeo mengine Benjamin Mkapa ambayo tunaamini ni muhimu sana. Mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu na wao wamejipanga na pia wale wale wanaume 11 ambao wanapambana kwa Simba pia kwenye timu ya Nsingizini Hotspurs. Lakini sisi Simba tumejipanga vizuri sana kwa sababu tunajua umuhimu wa haya mashindano na tumeshawahi kucheza mara nyingi sana katika hatua hizi, kuvuka katika hatua hii kwenda katika hatua ya makundi. Inakuwa ni fahari sana, mimi natamani tukutane na ndugu zangu hao hata kwenye hatua ya nusu finali.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu,
Dabi ya Kariakoo iwe kwenye Champion League.
Na kama mkifanikiwa kufuzu, Young Africans anakwenda kwenye poti namba 3, Simba anaenda kwenye poti namba 2.
mama yangu.
Mnatamani kukutana naye? Lihali huyu bwana ukimkuta katika michuano ya kimataifa yenye logo hapa ya CAF, anakuwa mtu wa tofauti kabisa na vile ambavyo mnavyodhania.
Na vile vinavyofanyaje? Sasa naomba niulizie kitu kimoja. Sawa anakuwa tofauti lakini kafanya nini kwenye hayo mashindano? Sawa anakuwa unasema anakuwa tofauti kwenye hayo mashindano, kafanya nini zaidi ya kuishia robo?
Mashindano nakukumbuka
Kafanya nini?
sasa kwenda robo kama ingekuwa ni rahisi hata wewe ungekuwepo mara nyingi.
Yaani sasa kwani mimi robo sijafika?
Robo si ndo mara ya kwanza?
Mimi nilivyo, yani mimi kwenye shirikisho mimi ndo wa kwanza kufika finali, yeye ndo akaja kaiga. Sasa utasemaje kwamba wewe huyu akiingia na kwa yuko tofauti?
Kufika robo liige kwa
Kwa sababu tena kwanza moja mimi nimetoka kwa aggregate ya 2-2.
Sema kanuni ndikambeba yule.
Geti ya 2-2.
Yaani mimi mechi imetoka 2-2.
Wewe
Nimefungwa 2-1 hapa, nikaenda nikashinda 1-0 kule. Ikawa 2-2. Kanuni ya kufungwa hapa magoli mawili ndikambeba yule, lakini yeye katoka kwa kufungwa.
lakini ukumbuke wewe ulikuwa Champion League ukaangukia pua ukarudia ukaja huku shirikisho. Kwa kama ungekuwa mwanaume ungeendea kule kule.
Ina maana wewe ushukuru kwa sababu alivyoingia injinia fundi wa mpira akaenda kafuta ile kanuni. Kwa alivyofuta ile kanuni ndio maana ukapata urahisi. Ila lakini kwamba ingekuwa kusema kwamba kwa sasa ulikuwa shirikisho moja kwa moja, ingekuwa watu wanatoka kule wanakuja huko, usingefika popote. Mimi nakwambia
Kwa hiyo ulikuwa unataka washirikisho waende shirikisho wa klabu bingwa.
ndio maana injinia alivyoingia akataka washirikisho, klabu bingwa, klabu bingwa. Kwa sababu ilikuwa siku kulikuwa kuna kanuni, ukitokelewa huku kwenye klabu bingwa unakuja ukipopolewa mechi ya mwisho kama hii ya leo ambayo unacheza leo.
Ukipopolewa.
Ukipopolewa kama hii, ina maana unaenda shirikisho. Unaenda kukutana na watu walio. Kwa hiyo maana sasa ingekuwa hivyo, haki ya mamangu mwanamke, usingeenda mbali.
Lakini ukumbuke wewe ulienda finali, ulipopolewa hivyo hivyo klabu bingwa, ukashuka kwenye shirikisho ndo ukaenda finali.
Sio umenielewa, lakini nilichokuambia wewe unadhani kwamba sio muelewa eh?
Mimi namuelewa vizuri anachotaka yeye kufifisha mada kwamba Simba Sport Club walivyoenda shirikisho walienda kwa bahati mbaya, si ndio?
Yaani wewe sio muelewa. Mimi sijasema ameenda kwa bahati mbaya. Ameingia hajatoka kwingine kokote, kwa sababu ilikuwa ni kanuni ishatengenezwa na injinia kwamba ukiwa shirikisho ni shirikisho. Ukiwa kwanza ukiwa klabu bingwa ni klabu bingwa. Yaani ndio kitu nilichokiongelea.
Bwana, naiona hali ya hewa inakuwa sio nzuri sana.
Ndio kawaida yao, kwa sababu sisi tunaangalia mpira tulikuwa tuna enjoy, lakini leo tunaangalia kwa miamvuli.
Mimi
Hali ya hewa sio nzuri kwa vifaa vya nini? Electronic, lakini sio kwa Simba Sport Club. Simba Sport Club haya ndo tumezoea.
Lakini mimi nasema kwa Chapesa ni hali nzuri. Chapesa ni hali yupo kwenye mwamvuli.
Kameramani yupo kwenye mwamvuli.
Kwa hiyo ina maana kwamba hali iko vizuri.
Sawa. Kwa hiyo Simba Sport Club tunaweza sana kuwinda katika hali hii hapa ya mvua.
Mimi nawashukuru sana na nawatakia kila la heri.
Nasi tunashukuru sana Chapesa, uendelee kupiga mzigo na Mungu
Tunakushukuru pia.
Shukrani sana.
akubariki.
Amina.